Of course kama tulivyokuambia tuko Leaders Club na kuna vitu vingi bado vinaendelea ku happen. Tushaona moja kati ya timu ya EFM ishafika uwanjani, lakini pia Bongo Movie na kuna baadhi washafika na kuna baadhi pia tushapiga nao story, umewasikia. Hapa leo tumeweza kumpata dada yetu Husna Sajent, ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria kuja kusupport chama lake la Bongo Movie. Sasa mambo vipi?
Poa vipi?
Shwari. Bwana zidi kuwa mzuri.
Mwanamke yote ambaye anajitunza vizuri lazima awe mzuri siku zote. Yeah.
Hii siri ya mafanikio ni nini?
Kutotumika ovyo tu. Yeah.
Una maana gani?
Kutotumika ovyo tu, mwili unachoka, nywele za kisigino zinaisha, za wapi kisogoni zinaisha.
Kivipi?
Sikutumika.
Eh bwana, tukae humo hapo tuishi na. Sasa tunaona leo for the first time, yani toka miaka mingi ipite, wasanii mnakutana pamoja, mnafanya jambo lenu linakuwa linaenda. Hii idea ya kwanza ya kucheza soka ni kumenyana kati ya nyinyi na EFM, alitoa nani wazuri?
Kwanza Bongo Movie ina system hiyo toka zamani kabla haijakuwepo Uzalendo Kwanza. Ilikuwa Bongo Movie ambayo watu wengi walikuwa wanaitaga Bongo Movie Leaders enzi hizo, kina Marehemu Kanumba, kina Sajuki ambaye ilikuwa hapa na tukawa tunafanya mechi hizo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipogo. Kwa hiyo lakini sasa hivi mwenyekiti wetu Steve Nyerere akaona kwa nini jambo lisiendelee baada ya kuweka Uzalendo Kwanza, akasema kwa nini kusiwe na timu za mpira? Na kweli kuna timu za mpira wa miguu na netball. Na umeona pale tumeongoza, yani tuko vizuri. Sababu kama una hiyo umeshacheza babu.
Umeshacheza dale?
Sisi bongo, yani si Bongo Movie, yani kila sekta wanawake wazuri wa Bongo Movie, kucheza mpira kwa Bongo Movie wote.
Eh bwana Husna Sajent, leo tunawafunga ngapi leo?
Dawa kwa kuonea huruma sana, 3-1.
3-1. Lakini wewe ni mmoja kati ya watu wenye fitna bwana. Tulionaga uwanja wa Taifa, Bimwenda mara wapi mara wapi. Na tumepiga story of course na Mboto. Mboto anasema amekutuma. Amekutuma ukachukue vitu sehemu sehemu hivi. Sasa bado hujamletea feedback, leo mnashinda ngapi?
Nimesema leo tunashinda 3.
3.
Na aliponituma mizigo ninayo mpaka sasa hivi ninavyoongea mizigo ninayo. Muda ambao ukifika timu ikianza kucheza utaona nini kitafanyika. Kwa sababu sisi yani uwaga tunafanyaga kidogo. Kwa hiyo babu naye yuko vizuri, kwa hiyo mizigo ninayo na yupo mwingine. Kwa hiyo yani Uzalendo Kwanza sasa Steve Nyerere jambo lake linakuwa naenda galongolongo.
Bwana, lakini wanachama wanasema kwamba nyinyi mapenzi tu, mpira wapi na wapi?
Alisema mapenzi na kwa sababu tu ya muonekano wetu, uzuri wetu, ndio maana akasema mapenzi, sababu mapenzi hawezi kwenda kwa hatua baya.
Jamani.
Mapenzi hawezi kwenda kwa hatua baya. Kwa ajili Bongo Movie wengi wazuri, tunaona unamwona Auntie, unamwona Uwoya, Jackie, yani hivyo. Wasichana fulani. Kwa hiyo mapenzi hawezi kwenda sehemu mbaya ambaye mtu ana sura baba yake anaenda kwenye mtu ambaye ana sura.
Kama nani hivi?
Tumtaji mtu jina.
Bwana Husna.
No, hiki chama kimtaji mtu jina. Kwa hiyo hivyo, lakini mimi nataka niwaambie Bongo Movie sisi kila kitu tunajua, kasoro kumuumba mtu tu ambaye ni swala la Mwenyezi Mungu. Lakini vya chini ya jua tuko vizuri.
Vizuri. Na mmejipanga leo timu yetu kushinda kabisa.
Yeah, kama tumeweza kushinda netball tushinde kushindwa hiyo football. Tegemea magoli.
Lakini tunaona wanawake wachache hapa Bongo Movie, wakati kuna watu wengi kama ulivyosema, kuna kina Irene Uwoya, kuna Jack Nwopa, kuna kina Auntie, kuna nani, kuna nani, kuna nani, lakini tunakuona peke yako. Wengine wako wapi? Au ndio ule umoja hakuna?
Hapana, tupo wengi, labda wengine hujaona, hata Joali yupo, wasanii wapo. Lakini still muda bado haujafika. Watu wengi watakuja pamoja, wengine wako kambini wanashoot. Mimi mwenyewe katika watu ambao wanashoot mimi nilikuwa kambini. Lakini leo nikawa nimepangiwa muda ambao nimepangiwa wa usiku. Kwa hiyo nikaona kwa nini sije kusupport wenzangu Uzalendo Kwanza. Na
Leo ni weekend. Mbona tumuoni umekuja na mtoto wetu? Mtoto wetu kwanza yuko wapi?
mtoto yuko nyumbani, mimi nimetokea kambini nilikuwa na shoot.
Kwa nini jamani Husna mtoto anakuja na refresh mind leo?
Utamuona.
Saa ngapi hiyo nije nipige naye story?
Unatamani kumuona?
Natamani kumuona pia nipige naye story yangu kwangu.
Inabidi hiyo interview iwe nyumbani sasa ili umuone.
Sasa lini hiyo?
Utaniambia anytime. Yeah, sababu sasa hivi ni kipindi cha likizo, watoto wote wako nyumbani. Yeah.
Muda wa shule lakini umekaribia.
Bado wana mwezi mzima mpaka January tarehe 6 I think so. Kitu kama hicho ya.
Lakini baba si yupo?
Baba
Baba mtoto.
Wapo.
Si watoto wanaenda shule kama kawaida?
Watoto shule wanaenda, wafikiri hata bila baba watoto waendi shule.
Kwa nini sasa kati tunajua kama mihimili ya familia lazima kuwe na baba na mama ndo familia inakuwa strong? Yeah, sasa mara nyingi Husna tunakuona unasimama na watoto wako as like single mother. Inakuwaga kwa nini Husna?
Ndio single mother, ndio imeshakuwa tu hivyo. Kama mtu haelewi nafasi yake ni ipi, huwezi kumzalimisha. Sababu unaanza kumsumbua, yani kumuonyesha nafasi yake ni ipi, lakini kama hajaekea maanani, huwezi na kulazimisha, utadili na watoto wako. Kwa hiyo mimi nadili na wanangu.
Ruby juzi amesema kwamba wanaume ambao hawaelewi majukumu yao tunawapeleka kule, sema tu faini ni ndogo, sisi tushai kufikiria hivyo.
Da. Hebu ngoja ili tuliache.
Tuliache vipi Husna?
Tuliache sababu nitaongea sana, alafu nitapitiliza, alafu mwisho wa siku ni wazazi. Unajua mkiwa wazazi hutakiwi kupitiliza. Yaani unaongea unabakisha sehemu kidogo. Lakini kama hivyo ninavyosema kwamba kama mtu hajui jukumu lake, huwezi kulazimisha sana, lakini baadaye atakuja kuona nini umuhimu wake.
Asante lile kwa time yako.
Okay, nashukuru, karibu.
Asante sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.